Lakini swala la Cesar Manzoki
Siza of course ni mchezaji ambaye amekuwa akitajwa
Manzoki.
limeleta maswali.
sana Simba, amekuwa akitajwa sana pia Simba muda mwingi na amekuwa sana na viongozi wa Simba.
Ndio.
Is there, na hata dirisha dogo alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wangeweza kupita kusajiliwa kwenye timu.
Kusajili, lakini ikashindikana.
Injury
Sidhani kama ni kigezo cha kuletwa kwenye timu.
Ndio nasema kulikuwa na ulazima.
Sidhani, lakini yani ilikuwa haijakaa vizuri. Ile Cesar Manzoki
Kwani klabu imemleta?
Amekujaje?
amekujaje?
Pale wamekuja kwa
Amekujaje?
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 Eh?
Amekujaje?
Na anakuja anayejua basi.
Akafika mpaka ukumbini.
Mpaka ukumbini
Na amekaa pale
Ina maana hakuna.
akaongea
kabisa na pale
Ina maana hakuna mtu anayejua.
Alafu yuko mbele.
yuko mbele. Nani kamleta?
Maiso, ukimwona Kobe mtini kapandishwa.
Ili iweje?
kapandisha.
Sasa
Na ukiona maji mlimani, ukiona maji mlimani,
Na anasema kabisa mimi nimekuja kwenye uchaguzi.
Kasema alikuja kwa uchaguzi. Uchaguzi upi? Wa serikali za
yupo hapa.
Yaani yeye
mtaa au? Tutarudi naye Kitenge.
Naye.
Tutakuja kumsikia alichokizungumza.
Utakuja kumsikia hapa. Wewe mwenyewe Manzoki utakuja kumsikia hapa.
Amekuja kwa ajili ya uchaguzi. Yeye ni mtoto ya Simba.
Mtoto ya Simba.
Sikasema mtoto ya Simba.
Aha.
Siza bana, hapana.
Kwa hii ya Siza
Ya, karibu.
Kwa sisi hapana.
kidogo
Karibu shehe.
Ila kwa
haijakaa vizuri yani.
Lakini ndio yani unajua tutakuja kuzungumza.
wageni wao Al Hilal ni sawa.
Wacha turudi.
Haijakaa vizuri.
Wacha aletwe au tuko bado kwenye mchakato wa usajili wowote, awe Karua au awe Mangungu.
Ndio aletwe pale.
Aseme bwana mimi yani nikitumbukia tu nashusha Manzoki. Sasa kuja naye wakati ni mchezaji wa timu nyingine, sawa, utasema wewe ni Simba, lakini
Ndio maana wanachama kama wakaona hawajaelewa hivi, mbona kama tuna
mpaka dirisha kubwa, sio? Yani naweza kuelewa kwamba ni
Kwa
msimu ujao
mimi najua kwamba ni mchezaji ambaye labda ulikuwa na makubaliano na mpaka pre contract, lakini what's the use wakati hajasajiliwa?
hamna kitu
Changamoto ya kwanza inatoka kwa wanachama.
kwa wanachama.
changamoto ya kwanza ni wanachama.
Ya kwanza kabisa inatoka kwa wanachama.
Yes, wanachama, hata mimi nakubaliana na Maestro, lakini pia wanapelekea hatua, yani inafika hatua watu hawasikilizani.
Hawasikilizani.
Utafikiri wako kwenye yani wako sokoni labda kila mtu anaongea na mtu wake jambo nyingine.
Hata wakinyamazishwa hawataki.
Utaratibu haufuatwi.
Bosi unakuja kupiga kura pale, nyamaza kimya.
Sisikiliza basi.
Oh, sikiliza tu. Bana, kama liko limekosea ile aliwezekani, nyosha mkono, taarifa. Hilo kuna 1 2 3 4 5.
Ndio matokeo yake Maulidi, tunakuja hapa, nakuja akina ustadhi hapa kuja kutuambia bana, unajua kuna matatizo.
Hili haliwezekani.
Kumbe wakienda kwenye mkutano ndo vile huyu anataka kusema, huyu anataka kuongea, utaratibu hautaki.
Na mbali na hiyo ya kusema sema, kuna wengine ndio wale wanalala.
Wakiambiwa yes, watapitisha watu wanne, ndio, alafu baadaye mnaanza kulalamika.
Mnakuja kuibuka baadaye mnaanza tena kulalamika.
Sasa Maulid nani Tunu kuchoka kulala kama vile bwana.
Watoto hao kiungo.
Sasa haiwezi kutokea wote, yani wote,
Watu wazima wale jamani,
Ila kwa muda ule kiungo unavyolala ndio ule unapitwa na
sawa, yani watu wote pale watu ni wengi.
watu wazima
Ngoja
jambo.
jamani, watu wazima wale.
ngoja Maulid, picha ngapi za pigwa bungeni kwa watu wamelala?
Lakini angalau anakuwa mmoja au wawili.
Sasa usihalalishe kiungo.
Jamani, mimi naelewa kwamba wale watu kwa kulala hawakufanya sawa sawa,
Ngapi za pigwa bungeni watu wamelala?
Yaani wewe unalalaje
lakini
Watu
Seuba?
watu wazima wale.
wazima.
Basi ungepumzika nyumbani.
Unakubaliana kama watu wazima. Alafu ngoja
Kila kitu kishaanza kukataa. Umemweka pale masaa 4 anasinzia tu,
Sio manne. Kakaa muda mrefu.
Kiungo sawa, twende na huo utu uzima.
anasinzia.
Hivi ukiwa mtu mzima usingizi unakuja sio?
Na baadaye akija kuibuka
Vitu vinaanza kukataa shehe.
Subiri utaona tu.
eti usingizi unakuja.
Subiri utaona tu.
Wewe si unaona mtoto analala time yoyote.
Kiungo.
Ndio.
Mtu mzima.
Basi sawa.
Twende na huo utu uzima wa kiungo anaosema.
Subiri utaona. Bwana, Maulid, ngoja.
Alafu baadaye akija kuibuka
Bana ngoja huyu Maulid. Maulid.
Ndio.
Huyu Maulid tumwambie akiingia kwenye ndege na kwa vipi?
Ndio.
Ana dakika 5 achukui.
utu uzima. Sasa si pale umerelax, hana chochote cha kusikiliza.
Karelax wapi?
Tunazungumzia wale ambao wameenda kwenye ishu ya msingi kutafuta haki, alafu baadaye unaibuka unaanza kulalamika.
Actually mimi naelewana namuelewa Tunu hoja yake kwamba unajua pale ni kwenye uchaguzi, yani kwenye mkutano mkuu wa Simba kulikuwa na hoja pale za awali ambazo kuna mapato na matumizi yalisoma pale.
Ndio. Ndio.
Unapaswa kuwa macho makini, ukisikiliza ujue klabu inaingiza nini na imetumiaje, si ndio? Kwenye sehemu kama ile, hiyo ndio sehemu ambayo ni nyeti, kwa sababu klabu ili iendelee inahitaji kukusanya mapato, mjue mnakusanyaje, mnakusanya shilingi ngapi, mnatumia nini, si ndio? Ukiachana na mambo mengine mengine hayo madogo madogo, lakini kubwa klabu yako wewe inaingiza nini, kwa sababu hiyo ndo nguvu ya kiuchumi ya klabu. Sasa ukiwa umelala yatakupita. Haya, watakuja wakati wa uchaguzi, wajumbe wanatoa sera zao, mwenyekiti atoa sera. Wewe ukiwa umelala, kesho kutwa utaanza kumlaumu mwenyekiti, au utakwenda kuchagua mwenyekiti ambaye hukusikia ameongea nini. Matokeo yako unafanya maamuzi ambayo yatakugharimu kwa miaka 4, kwa sababu Mangungu tena ni miaka 4, sio miwili kama aliokaa mwanzo. Miaka 4
Kwa hiyo amepiga ile miwili, manake na minne, manake ni sita hiyo.
ni 6. Na Ataruhusiwa bado kuendelea.
Kipindi cha pili bado ataruhusiwa.
Na ataruhusiwa kuendelea.
Ushaelewa? Kwa hiyo unapaswa kufanya maamuzi pale, ni wakati wa kufanya maamuzi, na unapaswa kufanya maamuzi ukiwa uko well informed, unaelewa kila eneo kwamba bana, hapa nataka kufanya maamuzi yatakayodumu miaka 4. Sasa kama ikiwa baada ya masaa 2 ushalala kwenye maamuzi, lazima utaleta matatizo tu.
Inakuwa mtihani.
Utaenda kuchagua mtu ambaye wewe wala hukumtarajia au hukumsikia anasema nini. Kama wengi ambao mimi nilikuwa nimefanya research zangu ndogo ndogo, bana, huyu fulani simtaki, unamuuliza sawa, humtaki, unamtaka nani? Fulani. Haya, wewe huyu unayemtaka, kwa nini unamtaka? Mtu anakuambia tubadilishe tu.
Huyu simtaki.
Tubadilishe tu.
Kwa nini umtaki?
Unatakiwa kuwa na hoja.
Tubadilishe tu.
Tubadilishe.
Tunabadilisha vipi? Hii sio nguo tu bwana.
Tunabadilisha tu. Yaani kama fashion. Unajua uongozi unatakiwa kuwa na mwendelezo. Mwendelezo wa kuendeleza pale tulipotoka, tumefikia hapa, tumetoka hapa, tuende mbele. Na ulikuwa unazungumzia Maulidi, kama unakumbuka kwamba anaweza bwana Karua amteue kuwa mjumbe, sawa?
Ndio, ndio.
Of course mawazo yako ni mazuri na mtu mwingine anaweza kufikiri hivyo, si ndio?
Ndio.
Lakini unajua mnapoenda kwenye bodi, mara nyingi mnapaswa kuwa watu mnaozungumza lugha moja.
Aha.
Kama mna saini kwamba bwana haya matokeo ni yenyewe, kwa bwana twenzetuni tuwaunge mkono. Na anasema yeye yuko tayari kama alivyokuwa siku zote, atawasaidia viongozi, atawaunga mkono. Na ukisikiliza mwenyekiti aliyeshinda aliyekuwa madarakani anasema atawashirikisha, atamshirikisha na Karua kama alivyokuwa anafanya siku zote.
Sasa si ikawa ni kauli. Unajua wakati mwingine sasa zinakuwaga kauli tu baada ya uchaguzi,
Kwa nini?
Yeah.
ili kufurahisha tu watu pale, baada ya pale hayafanyiki hayo.
Shughuli yaisha.
Na hapa ndio niliposema juzi kwamba ile kutupia na madongo, kutishia na vifo, sijui nini, yote ile ilikuwa ni unawagawa watu bila sababu yoyote.
Ndio.
Sasa hivi sasa unaweza ukakuta Mangungu anakaa mwaka mzima, kazi yake ni kureunite watu, kuwarudisha watu kwenye
Yes, kuunganisha.